Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalimu Mdoka. Ukipenda unaweza ukanita Mzee Mwogo Mchungu, Mzee Kulunge, Mzee Buyukavu alifichi mbegu, Mzee Jagabule, ukipenda niite Mzee Hambwabwa, Mzee Dihimbwa, yote hayo majina yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili upate kuangalia kipindi kijacho katika One Shot Film. Karibu sana. Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utalitoboa. Aliyekaa chini haanguki, maanake keshakaa chini.
Dakika 0 tu.
Kuna mtu anataka chumba, kiwanja au anataka nyumba?
Hapana, kuhusu habari za chumba hata sina, ila nimekuita tu kwa matatizo mengine. Binti yangu dada yake na huyu.
Anataka mchumba? Ah, mbona hilo limeisha mamangu?
Hapana,
Mimi nishatafutia watu wa chumba, yani mtu anapata mchumba mzuri kabisa, wanaishi, maisha yanaendelea safi, pika pakua na hakuna tatizo.
mimi wala siko huko. Mimi nimekuita, mwanangu yuko hospitali anaumwa, inatakiwa hela ya upasuaji. Kwa hiyo mimi nina friza langu ndani humu nauza.
Kumbe una freezer.
Ndiyo.
Limeisha hilo, unauza shilingi ngapi?
Sasa unauza shilingi ngapi bila kuliona nitakuuziaje?
Twende nikalione. Sawa bwana. Ah, sasa hilo linauzika lile. Haya, niambie shilingi ngapi?
Nauza. Mimi nataka 250,000.
250,000.
Ndiyo.
Ah, bichara 250,000. Wewe ujue una mtoto yuko hospitali, mtoto anahitaji operation, madawa kule utaambiwa ameisha, sijui nini nini, nauli. 250,000 kwenye matatizo, bichara.
Jamani, Umeliona bado jipya, sijachukua siku nyingi, yani bado jipya kabisa, nimelitumia nimetumia wapi?
Sawa, lakini sasa ile 250,000 mamangu, bora upunguze, tuangalie mtoto tunaenda kumtibia vipi.
Eh?
Mtoto tamkosa yule.
Basi kanitafutie huyo mteja wa 200,000.
200,000 afadhali. 200,000, yani 200,000 ni faster. Yaani ungeniambia 200,000 saizi mimi napiga simu tu hapa. Sasa hata ikipatikana 180,000 sio mbaya, kwa sababu sisi tupo kwenye shida, tuna matatizo.
Sasa nitafanyaje? Basi
Basi mimi nitamleta hata kama itakuwa 150,000 sio shida sana. Basi acha mimi niende.
sawa, lakini ukipata huyo mteja basi usinicheleweshe.
Imeisha.
Haya.
Baadaye.
Haya. Sasa mwanangu, maliza hiyo kazi ukamwandalie mgonjwa chakula kusudi mimi niwahi kupeleka hospitali chakula. Haya mwanangu, sikiliza.
Vipi bosi?
Shwari. Amekulipa?
Ah, jamaa hajanilipa ila akasema kaonana na wewe.
Kwani nani alifanya kazi? Wewe si ndio umefanya kazi pale?
Ah, tatizo aliniambia akakuona, kwa hiyo mimi sikuanzisha vurugu aina yoyote.
Mambo mengine unafeli. Unajua watu kama wale ni wa kuwakazia. Zimekuja pikipiki tatu hapa. Hawajalipa pesa. Na wewe tena umekuja umemwacha.
Sawa bosi, nisamehe.
Huo unakuwa ujinga. Sisi tunafanya kazi hapa. Kumbuka TANESCO hatukopeshi ruku na maji pia hatukopeshwi. Kila kitu tunalipa. Sabuni pia tunanunua. Alafu unakuja tu unafanya fanya uzembe. Watu wanafanya kazi wanaondoka.
Mambo vipi?
Shwari.
Naona leo mmemwaga sana chini maji. Inaonyesha leo mmegonga sana mahela, mmeosha mavyombo ya kutosha.
Ah, wapi ndugu yangu.
Yaani unajua mimi nikikuonaga na hiyo manywele nakumbuka manyimbo yale ya zamani, yale ya dun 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 dun. Haya, nipe bili sasa bosi wangu, ndio nimekuja.
Sawa. Bwana mimi nina shida.
Yaani wewe bosi una shida kwa mtu kama mimi.
Ndiyo bosi, nina shida pia.
Nipange.
Shida yangu mimi kuhusiana na mke wangu.
Mke wako. Sasa mambo ya mke wako na mimi sasa yamekujaje kujaje? Yaani yanaingilianaje hapo sasa?
Mke wangu nimemfungulia ofisi. Umeona? Nimemfungulia hapo ofisi ya vinywaji, anauza soda pamoja na juisi. Pale nina fridge. Sasa nilikuwa nahitaji na freezer kama la futi 3 ama futi 4 hivi.
Unataka friji?
Freezer.
Si lile yale madude yale yanakuwa hivi, unafunua hivi, ukiweka mavitu yanaganda, yanakuwa ya baridi, yanaganda na kwa magumu. Hilo limeisha. Yasila. Yaani mambo yako ya kutosha. Sasa cha kufanya hapo, wewe nipe ofa. Unataka la shilingi ngapi?
Ofa yangu mimi kuna 200,000.
Sasa 200,000 tena. Inabidi nigonge masimu, nitembee kutafuta, kuulizia wana washikaji. Ongeza panda panda bwana, eh?
Sawa, nitakuongeza 50,000.
Inakuwa 250,000. Umeshapata. Umepata. Yaani tunasema yasilaga. Ili imeisha.
Sawa, haina tatizo. Basi wewe fanya kweli. Mimi siondoki hapa mpaka wewe uje.
Yaani mzigo mimi naenda nachukua, naleta tu hapa.
Sasa utakuwa umenisaidia kweli, pia nitashukuru.
Hilo limeisha.
Sawa.
Ngoja niwahi nikashughulikie.
Haina shida.
Toke nakuja na mzigo.
Sawa.
Oya fresh. Naleta mzigo.
Haina shida. Unaona sasa watu walivyokuwa makini na kazi zao. Yaani mtu hataki hata sekunde pesa impite. Na wewe ndio inabidi uwe hapa. Yaani ukipenda kazi yako kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Nakuahidi. Kwa hiyo imeisha. Sasa hivi wakija na wakazia.
Sawa.
Sasa
Niambie ndugu yangu. Mambo vipi?
Nakupata. Hem, nisikilize. Hivi hauna mteja hapo wa freezer?
Sasa kule na dili. Kuna dili hapa. Kuna mtu anataka yale madudu yale yanaitwa yale ya kufunua kwa amenielekeza la kufunua kwa juu hivi linaitwa filiji. Hilo filiji.
Na shosti yangu ana freezer anauza bei rahisi. Yaani anataka 180.
Mimi niko ofisini hapa. Usije. Kolena ngavi, yani kuna mtoto mchawi hapa sitaki ajue lidili.
Kwa hiyo si pale hata tukipata 200,000 sio mbaya. Haya, sasa wewe uko wapi?
Ngoja mimi nije huko huko.
Usije. Acha mimi nije hapo. Wewe usije kijiweni, mimi nakuja huko huko. Haya, poa.
Wewe nije. Haya.
Dawa tatu. Ndiyo. Punda hivi. Punda.
Mali hiyo bwana, jamaa kaileta hapa nimuuziozie.
Au sio?
Ya.
Sasa ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nilivyokupigia simu kwamba kuna freezer lipo biashara.
Hiyo.
Sasa kama una mzigo, tufanye jambo mwanangu, tukachukue mzigo tulete hapa. Anataka hela kidogo tu, mwenyewe ana matatizo.
Basi haina noma ndugu yangu, wewe sikiliza. Wewe lilete hapa, liweke hapa. Kwa vile hapa wateja watakuja kuja ndani ya wiki moja tu fresh.
Hivyo umenisikia nilichozungumza? Nimekwambia mwenyewe ana shida na hiyo hela. Ana matatizo. Kwa hiyo sasa tukikaa hapa wiki yoyote wiki ya nini? Kwani wewe hauna mtu ambaye anahitaji freezer mwanangu?
Tunahitaji fisa. Oya dawa tatu. Vipi nani mshikaji wako atakuwa kashapata nili freezer?
Ah, yule bado hajapata.
Oya sikiliza, nenda mshikaji hapo kuna jamaa alikuwa anahitaji hilo freezer. Kwa hiyo nenda naye kwanza afu msikilize afu urudi hapa tusikie.
Au sio? Au sio? Oya, mshikaji wako uhakika au?
Yaani uhakika hela anayo, muda mrefu hela anasumbua sumbua.
Basi poa mwanangu. Kama vipi baadaye mimi nitakupitia.
Haina noma. Fresh fresh ndugu yangu.
Sasa malizia malizia basi.
Haina noma, wewe weka hapo.
Yaani kama kawaida yako. Umeshagonga masanga tayari. Sasa sikiliza. Bila kupoteza muda wala bila kuchanganya mambo. Kuna mteja anataka yale makubwa yale, unafunua mlango kwa juu namna hii, mafiriji. Firiji.
Friji zipo. Yaani masuala ya friji hapa ya kutoka. Ela nayo friji zipo nyingi tu.
Firiji lipo. Nimeshapata hela. Yaani huyo mteja hela yenyewe iko mfuko wa shati. Ukimpelekea friji anakupa hela, unampa friji lake.
Wewe nisikilize mimi ndo doni mtaa wote huu. Unachotaka chochote kikikutana na mimi tunapata. Swala la friji tuende hivi, mafriji yako mengi.
Basi twende sasa, amka chapu chapu, tunaweza kabishana na hela. Nimeshapata hela. Unafanyaje?
Oa Mau. Oa Mau. Mau. Oa njoo mara moja. Vipi ndugu yangu?
Kwema.
Ah, kwema nakwaje? Oa mwanangu, ile freezer kwa ulikuwa unahitaji ile. Ishapatikana, mchizi ndio hapo, zungumza naye.
Sasa nawe tangu muda ule ambao nimekuambia rafiki yangu ndo anakuja leo.
Sio kama nilikuwa na ndani ile freezer. Ila nilikuwa nakutafutia ndio limepatikana sasa, ndio hapo analo, zungumza naye. Au hutaki freezer?
Ah, mimi naitaka tena naitaka sana.
Basi freezer ndio limepatikana. Yaani freezer lipo, iko vizuri kabisa, lipo kama futi 4 hivi. Lina vyumba 12 ndani. Compressor ziko vizuri, zinafanya kazi, baridi safi kabisa. Yaani juu hapa kuna vyumba vitatu, kushoto vitatu, chini vitatu na chini huku vitatu.
Hilo ndo ambalo mimi nilikuwa nalitaka.
Ndio lipo.
Ah, sasa mimi yangu imepungua kidogo.
Sio tatizo. Yaani hapo itakuwa kama imepungua si kama 200,000 hivi au 100,000. Tunafanya biashara.
Hapana, mimi pesa yangu haijafika huko.
Imefika kama shilingi ngapi?
Mimi pesa yangu ambayo nimebaki nayo ni 50,000.
50,000. Oya mwanangu, yaani 50,000, yaani 50,000, 50,000, 50,000. Blaza hapo imepungua kidogo au umebaki na hela kidogo? Mwanangu, mbona unatadharau wewe? Wewe kwa mfano ingekuwa biashara yako wewe ndio ungeuza 50,000 freezer.
Brother, biashara ni makubaliano na watu wawili.
Ndio mimi na wewe.
Sawa, mnunuzi na muuzaji.
Sasa mimi hapa ndio mnunuzi, wewe muuzaji. 50,000 ungekubali? Au kwa vile mimi nimesema ilipo freezer pale ndio unaniambia habari za 50,000? Wewe mwanangu ananiletea dharau.
Kwa kwani Mau huwezi kuongeza hata 20,000 hapo kaongea naye mshikaji?
20,000 wapi na wewe? Wewe makorokoro yako wale unaweza kuuza 70,000.
Hela lakini
Hela ndio, lakini sio kwa 50,000 hizo dharau bwana. Mtondoke bwana. Poa vipi mwanangu, unamwambiaje poa? Yaani unamwambiaje poa wakati mtu kazingua wewe? Hebu kwa mfano mimi sasa ndio nipatie. Nini sasa? Nini? Wewe si umesema kwamba imebaki kitu kidogo, nichukue hicho kitu kidogo nikaitumie mimi sasa. Alafu wewe uone.
Sasa sio hiyo, sio biashara, sio makubaliano. Sio wewe uchukue kwangu, mimi ndo ninunue kwako.
Sasa ndio ununue kwangu ndio 50,000, wewe ungekubali? Wewe ungekubali 50,000? Au unaniambia mimi tu? Sasa mimi sasa ndio ningekuja kwako wewe na hiyo 50,000 ungekubali? Wewe unatumiaje 700,000? Wewe mbona unatumiaje 700,000? Yaani wewe 700,000 yote, yaani 700,000. 700,000 unatumia yote. Unapeleka sijui wapi wapi kweli?
Shida hazina wakati.
Ndio wakati huu sasa kuna shida ya freezer. Wewe unatumiaje 700,000? Mwanangu 700,000 ya freezer. 700,000! Ah!
hapo
Ah, bwana nini bwana mwanangu azingua bwana. Anatumiaje 700,000 sasa?
alikuwa nayo hela akatumia na kabakisha.
Sasa ndio 700,000 wewe una mtu anatumia 700,000 na akili kweli? 700,000 ya freezer unaenda kutumia. Yaani wewe unatumia 700,000 ya freezer unatumiaje? Hiyo ni hela freezer.
Hata 50 hela sema mwenyewe tu.
50 hela.
Habari yako?
Eh bwana safi, kwema bwana.
Mambo vipi mzee?
Safi vipi blaza?
Safi niambie.
Eh bwana fresh, kwema kabisa.
Safi bwana.
Eh, za miaka.
Safi bwana.
Eh bwana, kilichotuletea bwana, tustulie mjomba Side ndani humo.
Kwani vipi hamjamalizana tu?
Ah, achana na dili lile lile tushamalizana fresh. Hapa kuna dili nyingine ya friji.
Yaani mimi nilikuwa natafuta friji. Sasa jamaa wangu akaniambia twende kwa mjomba Side kwamba lipo. Nikasema ndio shida, ngoja twende tukamalizane naye. Kwa hiyo ndo kama tumekuja.
Sikiza bwana. Juma Side kweli alikuwa anauza friji. Lakini kauza friji mradi ahame. Juma Side hapa kashahama. Na wewe mwenyewe ndio kamhamisha. Wewe hujamhamisha wewe.
Da.
Hapa kinachonipa tabu idara ya kumbukumbu bado haijakaa sawa. Eh bana, huyu mjomba Side kweli bado tulimhamisha juzi tu hapa.
Sasa wewe kumbe ulikuwa unajua kila kitu ambacho kilicho kinaendelea humu, kwamba huyo Side amehama na nyinyi ndio mliomhamisha mkamalizana naye kila kitu. Alafu tena leo unanichukua unanileta tena tuje hapa hapa. Hivi ndugu yangu, kwani vipi wewe?
Kwani pointi yangu hujaisoma? Nimekwambia idara ya kumbukumbu kidogo hapa nanisumbua.
Hizo zote pombe hizo.
Usilaumu pombe kila mahala, pengine si pombe. Sema sikia mwanangu, mimi mwenyewe mtoto wa Dar es Salaam kitambo tu, au vipi? Hii issue hapa bado haijakamilika, twende friji lipo hapa.
Ndio tufanye haraka sasa, tusije kapishana na hela.
Wewe tatizo pombe hizo.
Sio kila wakati unalaumu pombe tu, haina shida.
Twende basi. Ish.
Kweli pombe sio chai yani.
Amosi vipi bwana? Yaani wewe unanizurulisha tu unaniambia kwa mwanao Amosi, mimi kwa Amosi naenda kufanya nini?
Sikilize basi.
Kwani mimi namtafuta Amosi mimi?
Si pale tushafika, sio mbali ndugu yangu. Twende pale tu, sio mbali wala nini.
Yaani wewe juzi umekunywa pombe zangu umenikimbia. Jana nimesikia habari zako. Umeenda kwa Mamudi umekunywa kula, kwa hiyo unatoa hela kwangu mimi unilipi, si ndio eh? Na leo umelewa tena.
Sasa si utulie kwanza,
Utanipa hela yangu. Nipe hela yangu.
mimi nitakupa
Sasa wewe ndio sasa mambo gani ya kulewa leo mpaka unaibisha, unakopa hadi pombe? Yaani pombe unakopa. Unakumbuka pale umekopa wamekunyang'anya mpaka kofia. Sasa aibu hii. Wewe ukanyang'anywa kofia.
Kwani wewe unafikiri huyu hela hana, anafanya kusudi tu.
Sasa samahani kwanza dada. Huyu unamdai shilingi ngapi?
1500.
1500.
Ndio.
Sasa sikiliza. Tunaenda hapa kugonga dili mara moja, dili la hela ya maana. Tunapiga mzigo mzigo kweli. 1500 yako unapata.
Wewe namwachia huyu kwa ajili yako.
Basi nashukuru.
Asipokuja kuleta hela yangu nakudai wewe, utanilipa nakwambia.
Yaani sasa vile nakuja tu kugonga dili la maana hapo. Sasa wewe unaona sasa.
Maana
Sasa hadi pombe unakopa, yaani ukopa pombe ndio mambo gani ya ajabu hayo? Tena yawezekana mapombe yenyewe ndio yale ya bei ndogo ndogo. Haya niambie sasa hapo tunaenda wapi?
kwanza. Siku nyingine usifanye kuingilia masuala kama yale. Wewe ungeniacha hata makofi mawili tungetulia kwa safi kabisa.
Yaani mtu anakudai alafu umpige na makofi.
Mimi mwenyewe pale nikiendaga nakula mtungi nikidondosha waona salula kila kitu. Sasa mimi kupiga piga siku moja kibuti hakuna tatizo. Kwa nini bwana tulikuwa tunaendelea wapi wapi?
Sasa mimi ndo nikuulize wewe, si wewe uniulize mimi, si ndo mwenyeji wangu?
Ah, nimeshakumbuka. Kumbe wewe unataka friji. Si unataka friji wewe?
Ndio nataka filiji hilo hilo eh.
Sasa huko kuna uhakika, twende kwa Blaza J. Kwa Blaza J uhakika kabisa, twende tufanye kupita hii hapa.
Sasa hizi tena.
Salama, karibuni.
Ah, asante vipi?
Karibu. Asante, karibuni.
Ah, tumemkuta huyu jamaa.
Bwana Amosi. Amosi ameshaondoka mbona?
Samani hivi yule mteja wake wa freezer amefanikiwa kulipata?
Nani, Mama Nuru?
Sijui ndio huyo.
Sijajua, lakini naweza nikawaelekeza pale alipo. Hapo mbele mbele hapo ukifika. Kwa hiyo ukifika kwa Mzee Ngosha pale. Basi shemu unapajua?
Mimi napajua, mimi napajua.
Pale kwa Mzee Ngosha mkifika pale muulizeni Mama Nuru.
Mama Nuru.
Mnampata pale yupo.
Asante shehe.
Haya, karibuni.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Habari za saizi dada?
Safi, karibuni.
Tushokaribia hizi ngwala zilizokuja hapa, kikubwa kumfuata bwana Jea tuuze lile friji lake lile.
Sasa unafikiria nini dada? Kwani Juma we humjui? We muite aje hapa tumpe hela na sisi atupe firiji tukagandishe.
Hivyo una akili timamu kweli?
Kwenye swala la akili kichwani mwangu mwakili vikoko.
Unamuulizia Juma? Juma si ameshafariki. Na kwenye msiba wao ulikuwepo. Na kwenye kikao cha 40 pia ulihudhuria. Leo kaka unakuja kweli unamuulizia Juma kaka kweli lakini.
Sasa ina maana we ndugu yangu hapa ulikuja kuniuzia firiji ama ulikuja kuniuzia mimi jeneza? Ndio shida ukicheza dili na walevi. Eh?
Yaani hapo swala la idara ya kumbukumbu ndio iliyofeli kweli kabisa. Siku ya msiba wake mimi niliwepo.
Nyamaza wego.
Kwani je, ilikuwaje mpaka kukusahau mapema hivi duniani hapa jamani?
Sasa mbona mnanichanganya tena wote?
Mapema hivi jamani.
Pole sasa, nyamaze.
Juma.
Nyamaza sasa. Sasa hapa mtasababisha mtaa mzima watu waanze. Hem, twende huko.
Asante. Ah, samahani. Utamwita Manuru.
Yupo ndani.
Tulikuwa tuna shida naye, samahani.
Sasa simuite.
Manuru. Manuru.
Abe.
Samahani kidogo kidogo.
Sasa hizi.
Salama za kwako.
Salama.
Ah, samahani Manuru. Sisi bado sikia unahitaji fedha. Mimi na ndugu yangu hapa tunao. Kwa hiyo tumekuja kufanya biashara.
Nilikuwa nataka friji lakini nimeshanunua.
Aya. Sasa umenunuaje friji Mama Nuru?
Nimeulizia nimekosa, nikamwambia nikanunua dukani.
Tu.
Umeenda kununua dukani kweli Manuru? Ni la aina gani?
La mlango mmoja.
Shilingi ngapi?
600,000.
La mlango mmoja, yani lile dogo.
Eh.
Mimi nalo kubwa. Yaani kubwa, friji kubwa kabisa. Sasa cha kufanya si unayo nani risiti yake?
Listi nayo ndio.
Basi tuchukue risiti tunarudisha tu pale mara moja.
Wewe kaka vipi? Nilikuwa nataka ndio nimeshakwambia, lakini nimeshanunua.
Sasa wewe unatumiaje friji? Miaka hii sasa hivi watu wanatumia mafriza. Tena nimekwambia friza kubwa lina milango, lina mlango mmoja ila lina vyumba 12 ndani. Wewe unaenda kununua friji dogo, Manuru kweli? 600,000 unanunua friji.
Usimfokee sasa, ongea naye taratibu.
Eh?
Sasa ongea naye taratibu, hata ukiongea kando mtaelewana.
Nisimfokee vipi bwana wakati mtu anakwambia kashanunua friji? Wewe unakubali 600,000 wote anaenda kununua friji.
Hata si ndio mwingine taratibu. Mwenyewe kaambia bwana, siku tusingekuja tukia jana.
Yaani kuja swala la jana ndio tumekuja leo kwa ajili ya kesho. Manuru, leta friji, twende tulirudisha tukachukue friza jingine.
Wewe kaka una akili wewe? Mimi sijaweka miadi na wewe.
Miadi ya nini sasa? Na mimi si ndo nimekuja, miadi yangu si ndo leo.
Nilikutuma sasa.
Wewe ulishindwaje kuvumilia leo tu?
Na kama kazi itakufanya hamna, naomba muende.
Manuru, we Manuru. Eti dada angalia, mtu eti ananunua friji 600,000, ananunua friji 600,000. Akati friji alipo pale. Kwani wewe hauna friji? Unalo? Sasa unakuwaje na friji wakati mimi friji alipo pale? Wewe naye ndo wale wale bwana.
Bwana samani.
Hivi ndugu yangu, mbona unakuwa hivi, mbona unakuwa unataka kunichanganya akili sasa na wewe tena? Sasa unalia unalia nini sasa? Unasema unalia tu nini sasa?
Usijojua Blaza J alikuwa tu watu tani kwetu hapa. Yaani watoto wote kutoka vipi kwa Blaza J. Kila mtu anatoka na chake. Sometimes hata mimi mwenyewe nikienda pale ananipa 400 mazungu na nitupia safi kwenye mambo yangu mengine.
Kwanza umeshanichanganya mpaka sasa hivi umenipoteza pamoja. Unanipeleka mimi kwa marehemu. Nakwambia nataka filiji. Unanipeleka kwa marehemu mimi mtu alishakufa. Unataka kuniuzia jeneza, unataka kuniuzia marehemu.
Blaza J.
Sikiliza ndugu yangu. Kama vipi wewe rudi nyumbani, nenda kapumzike. Mimi niende peke yangu nikapige hilo dili nikatafute. Wewe rudi nyumbani, unaona umeshachoka. Sawa, nenda kafungue kilio nyumbani.
Mkunda. Yaani kaenda kunizurulisha kinyama. Kanipeleka sehemu ambazo watu hata hawajui wanataka nini.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Yaani hapa mimi hata sielewi. Yaani najiuliza nifanye nini mpaka sasa hivi.
Sikiliza ndugu yangu, hapa ofisini kwako kama nilivyokuambia mwanzo, wewe kalilete hapa ndani ya wiki moja fresh, mambo yatakuwa fresh.
Sasa kulileta hapa sio shida. Ila ni tungepata kama 51 hivi. Mbona ilikuwa limeisha hilo kwa sababu yule bi mkubwa ana matatizo. Kwa hiyo nikimpa kidogo dogo ataniachia lile mimi nakuja nalo.
Basi wewe nenda kaongee naye, 50 inapatikana, usiwaze wala nini.
Basi hilo limeisha mzee wangu.
Haina noma. Ila kingine ungejaribu kuongea hata na madalali wenzako, hawezi wakafanya mpango.
Madalali wenzangu. Ayeye. Wachawi kinyama, yani yani chenga, yani wachawi mno. Kwani mimi nishindwa kuwashirikisha? Ila wanazingua, yani wanazingua mpaka basi hapa.
Basi poa, wewe kama vipi wewe fanya mchakato kaongea na bi mkubwa, 50,000 inapatikana, usiwaze wala.
Mimi nitaongea naye afu nitalileta hapo.
Haina noma basi.
Mimi ndo naenda hospitali. Kwani ule mfuko uko wapi?
Jana si ulikuwa nao mwenyewe mama jana?
Kweli?
Angalia tu ndani.
Au utakuwa chumbani kwangu?
Ah, hili ndio maana nilikuwa nataka nipite hapa, naona kanywele kanavuta vuta tu hapa. Kumbe kamchumba upo. Unapika nini? Sasa inabidi upike ili nile kamchumba kangu kamlembo. Lazima nikuoe nikupeleke Shinyanga. Ah, mama mkwe, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Mbona na machupa tena vipi?
Mwanangu amelazwa hospitali. Amelazwa.
Sawa, ila ukienda utamsalimia sana, utampa pole. Ila mtoto wako kamchumba kangu takasuka manywele marefu mpaka huku, akitembea jukwaa tu bebe, hawezi kuanguka.
Sasa si ataanguka jamani.
Bebe bebe bebe.
Yaani wewe anachekesha kweli. Sasa mama, mi mfuko bwana nitapata huko huko mbele kwa mbele. Ila lingine ninachokuomba uandae mapema chakula. Sio kwamba unatoka hapa unaenda sijui wapi huko unashindwa kupika hapa. Narudi mimi nakuta chakula hujapika. Kwa kweli mama, tutaelewana vibaya. Nitakuwa kwanza nimechoka, nirudi nikae jikoni mama, hilo mimi nitakuwa siliwezi. Sijui umenielewa.
Sawa nakuelewa.
Pika mapema chakula, mimi ngoja niwahi.
Ah, safari njema mama.
Napita tu mwanangu.
Sio njia hiyo ofisi ya watu. Ukitaka njia zunguka huko bwana.
Sasa kwani nikipita hapa naharibu nini?
Hii sio njia kaka, ukitaka njia zunguka huko, hizo ofisi za watu. Wewe unataka muondoke na mabomba na pampu zenyewe hapa? Zunguka huko.
Ah, Manywele.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Vipi boss? Fresh. Kwema?
Unaona tulivyokuwa makontawa. Mwambie sisi makontawa wewe. Acha zako hizo. Ili eneo hili mimi ndio nimelifanya liwe hapa. Mzee Kipati hapa ni mimi ndio nimemtafutia eneo hili. Wewe vipi mwanangu, niambie. Vipi fresh?
Wewe tatizo maneno mengi fresh. Wapi?
Mishe. Mbona umependeza sana mwanangu.
Natoka kidogo.
Saraka zote mzee wangu ndo na unabadilisha nguo hivi. Angalia vifungo vilivyofunga funga. Chini chini juu. Ah, Manywele nini wewe unakwama?
Poa basi tutaonana. Oya, mimi ndo natoka. Tutaonana baadaye.
Cheketu. Kuna kadiri hapa, kuna ndege amenasa. Yaani amenasa mwenyewe, kanasa mteja. Anataka yale madude yale. Yaani kwamba hata ukija kuweka kitu cha moto kinakuja kuwa cha baridi au kinaganda, inafunguka kwa juu hivi. Friji.
Please.
Friji
Please.
Ndio hilo hilo.
Lipo.
Eh?
Lipo.
Liasila kadiri.
Kwani una mteja?
Yaani mteja yuko na hela yuko mfuko wa shati, ni kutoa tu ka anatupa mahela yetu.
Basi twende kwa huyo bosi.
Cheketu ni kumale. Na kujua vizuri, sio kwamba sikujui. Yaani wewe nikupeleke kwa bosi wangu ili unizunguruke unipige makanyanga, uende ukaongea na bosi wewe.
Sasa mimi si ndo nafiliza.
Sasa mimi si ndo na bosi, mteja anataka kununua.
Kwa hiyo mimi ndo nikuchukua wewe nikupeleke kwa bosi wangu. Kwa hiyo mimi sikujui. Mara ngapi unanizunguka?
Habari yako mama?
Nzuri tu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Vipi, mbona mizigo hii?
Na mibwege.
Sasa twende tukauone ule mzigo kwanza.
Natakiwa tukamuone bosi. Wewe kwani ndo bosi ukauone mzigo? Wewe ndo bosi. Wewe una hela. Hela si anayo bosi. Sasa tatizo liko wapi?
Cheketu, tujage lolo. Twende sasa hivi tukaone mzigo.
Kwani wewe bosi wako ana shilingi ngapi?
Sasa unataka ujue shilingi ngapi? Kwani wewe ndo mwenye mzigo?
Sasa kwani si unasema tu mwanangu, wewe mbona uko hivyo?
Ah. Cheketu, nimetoka Shinyanga, sijaja kushangaa lami na haya manyumba mnayojenga kwa juu juu hivi haya. Manini magorofa haya. Sijaja kushangaa. Na akili vizuri kabisa. Wewe sema tu hiyo bosi wako kwenye hilo filiji anataka shilingi ngapi?
Sio friji, nimekwambia freezer.
Ndo hilo hilo filiji filiza.
250,000.
He!
Bwana, niko hapa, anaitwa Madebelidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebelidai.
Cheketu.
Sasa wewe unasema wewe ndio bosi.
Haya.
Bosi mwenyewe akisikia hivyo anatoa hela. Ndio maana nakwambia nikutanishe naye, twende.
Cheketu. Haya sasa ngoja. Kwenye hiyo 250,000 mimi nakula ngapi?
Sio 250,000, nimekwambia 250,000.
Haya kwenye hiyo 250,000 mimi nakula ngapi?
Sasa kwenye 250,000 hiyo si ndio hela ya mwenyewe? Yeye mwenyewe ndo ataangalia ananipa shilingi ngapi.
Sasa basi ngoja. Kwa mfano sasa tunafika pale ngaja na bosi anatoa 300,000.
Sasa hapo akitoa 300,000 ndio jambo zuri na ndio tunavyotaka. Atachukua pale 250,000 alafu mimi atanipa 50,000. Akinipa mimi 50,000 na kupa wewe 10,000, kuna ubaya gani? Unakuwa na wewe umepata.
Cheketu. Cheketu ule ngavi. Yaani we ni mchawi alafu ni mwizi. Yaani kwenye malaki laki matatu uje unipe mika 10,000 kweli?
Mizigo hii inaenda hospitali. Mwanangu ule Mwantumu amelazwa.
Mwantumu anaumwa?
Anaumwa mwanangu, amelazwa.
Nini tatizo?
Tatizo mtoto amekaa vibaya tumboni. Kwa hiyo anataka kufanyiwa operation.
Wewe mwanangu wewe kwani wewe unataka hela utaki?
Cheketu mimi hela naitaka, lakini sasa sio kwenye malaki matatu uje unipe mimi shilingi 10,000. Cheketu. Cheketu. Cheketu.
Haya, ana shilingi ngapi wewe bosi wako?
Mi bosi wangu aliniambia anatoa shilingi laki hizi 200,000.
2.
Yaani iko mfuko wa shati. Yaani pale ni kutoa tu fresh.
Sawa, mpigie.
Nimpigie. Elias la. Ni waga ni simu moja tu.
Samahani kidogo. Halo.
Sasa tumeokota dodo kwenye mfenesi. Ule mzigo umeshapatikana. Alafu ni kama bahati yetu tu. Yaani mtu kachukua jana dukani kaweka nyumbani, ameamua kuliuza.
Ah, umelihakikisha lakini ni zima.
Alafu bahati nzuri au mbaya, pesa ni ile ile ambayo tulisema, ukasema unataka ile hela. Ndio linauzwa bei hiyo hiyo.
Ah, sawa, 250,000 haina shida.
Tukutane mimi na wewe, nije hapo ili twende ukalione ukachukue. Aya. Yaani
Mimi napiga.
Halo mama. Sasa mteja amepatikana.
Ehe.
Lakini tatizo ana 150,000.
Mimi nitaipokea kwa vile nina matatizo, sina shida yoyote, mimi nitaichukua tu hiyo hela. 150,000 itanisaidia mwanangu.
Haya sawa, haina tatizo basi. Nakuja naye sasa hivi.
Haya, haina shida. Haya bwana.
Mama, na wewe tena unauza nini?
Nauza freezer mwanangu. Tena 150,000 tu.
Sasa mimi nilikuwa natafuta friji, nimefungua hapo sehemu nauza juisi na soda. Kwa kuwa wewe umesema unauza freezer na shilingi 250,000, basi haina shida. Mimi nitalichukua hilo la kwako, alafu nitakuongezea na 100,000 kwa sababu Mwantumu mimi ni dada yangu.
Kweli mwanangu?
Kweli kabisa.
Yaani mimi nitashukuru kwa jinsi nilivyokuwa na shida mwanangu.
Usijali nyinyi.
Hata sasa hivi twende nyumbani mimi.
Bosi.
Mambo vipi?
Hey, safi.
Shwari kabisa.
Safi. Yaani unaona miguu ilikuwa ya kwako tu, uje ofisini kwako. Ule mzigo tayari tumeshapata, kwa hiyo ni wewe tu.
Lakini kwa nini hujaniambia kwamba Manywele ndo bosi mwenyewe? Maana mimi nilipita ofisini kwake, ningekuwa nishamalizana naye na mzigo nishamuuzia, tungekuwa tumeshapata hela saizi.
Sasa haina shida, lakini ya kulumbana mimi nilishapata tayari.
So unapataje wakati si ndugu zako mzigo tunao, freezer tunalo. Wewe unaenda kupata, unapataje pataje? Wewe ilibidi sisi ndo tukuuzie. Maana freezer lipo.
Sasa kwa nini na wewe umepata wakati ulinipa kazi ya kukutafutia?
Sawa, ndio nilikupa wewe kazi, lakini katika pita pita zangu nimekutana na Bichala.
Bichara.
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 Sasa Bichara sikanipa mimi kazi.
Na kwa Bichara mimi nilipita. Sasa mbona hajaniambia chochote?
Na aliniambia kwamba mtoto wake anaumwa Mwantumu. Kwa hiyo na mimi sikuwa tena na jinsi. Lakini sawa, haina shida. Nilikuwa natafuta wabebaji, hivyo nimetoka kutoa pesa hapo ndio nilikuwa naelekea.
Ah, wewe utatupa shilingi 2000 tu ili tusikose kabisa.
2000 tena.
2000.
Sawa, kwa kuwa mmekubaliana 2000, twendeni na wapo.
2000 twende. Yaani haya yote umeyataka mwenyewe.
Haya umeyataka wewe.
Umeyataka wewe nakwambia, yani umeyataka wewe haya yote haya.
Haya matatizo umeyataka wewe. Na kwa kuwa wewe ndio umetaka haya matatizo, hapa utakula jero.
Nile jelo. Yaani kwenye buku, yaani kwenye 2000 hiyo mimi nipe jelo. Hapo tunagawana buku buku.
Hapa unakula jero.
Nakula buku.
Yaani ule buku wakati wewe ukubeba hujabeba. Yaani umebeba huku mwisho mwisho, umebeba hivi, umebeba hivi. Mimi nimelikumbatia hivi nalibeba hivi na hangaika nalo. Alafu tugane buku buku.
Mimi nakumbatia nyenye. Sasa ungekuwa peke yako ungelibeba lile.
Ningebeba kama unabisha turudishe pale afu uone kama sibebi.
Ah, ili turudishe pale ili 2000 yote upaki wewe ya kwako peke yako, mimi nisipate hata 100 tena.
Alafu nipate 2000. Ndio. Ndio.
Mimi nakwambia wewe. Alafu kumbe pale tumekaa kijiweni pale ukainuka kimya kimya na simu, kumbe unaongea. Kumbe ulikuwa unaongea na Bichala.
Si dili langu. Mbona wewe ulikuwa unaongea na Manywele?
Sasa yule si ndo bosi wangu mimi, nikamwambia nimtafutie friji.
Sasa nani pale kaanza kupokea simu? Mimi.
Mimi wewe.
Wewe ndio ulianza kupigiwa simu. Mimi nikaona ona ongea na simu na mimi nikatoka pembeni nikajifanya naongea na simu ili usinione bwege. Ndio nikajifanya naongea na simu, baadaye dili likaja. Wewe ulitakiwa uniambie bwana Bicha nani Manywele amenipigia simu anataka freezer. Sasa hizi tungekuwa tushapata hela, wewe umesababisha tusipate hela. Ungeniambia bwana Manywele anataka freezer. Mimi ningekwambia bwana freezer nalo. Nimekuuliza pale anataka nani, anataka nani, unanibishia. Anataka nani, unanibishia. Mpaka baadaye ndio nakuja kuniambia anataka Manywele. Tena sio kuniambia unanipeleka kwa Mbinde.
Kwanza hapa nilichokiona kitu, tuweke mgawanyo kwenye kazi kijiweni.
Hapo kidogo umeongea la maana.
Yaani tuweke mgawanyo, kuwe na mgawanyo, yani kuwe kuna ngaza pale kwenye hapa kijiweni kwetu. Kitu hiki kimoja cha kwanza. Kama mimi nimepigiwa simu ya dili, nikapigiwa simu nikaenda kuonana, mimi nitakushirikisha kwanza wewe.
Sawa.
Nikikushirikisha wewe, tutaenda moja kwa moja mpaka pale ilipo dili. Tunapiga dili, tunapiga dili. Tukishachukua ile hela, ule mpunga tukiukusanya hivi, tunagawana.
Ndio.
Wewe utachukua 60%, mimi 40%.
Sawa.
Sio hivyo nimekosea.
Ndio hivyo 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 hivyo. Lakini kwenye dili langu mimi wewe utachukua 40%, mimi nitachukua 60%.
Hapo mimi nimekosea kwamba hapo inabidi unakula kwamba yani
Hivyo ndio upo sahihi, hujakosea, ndio uko sahihi. Mimi si ndio kontawa. Kontawa kijue ndio mimi. Kwa nini natakiwa nile 60%? Kwa sababu kwanza mimi ndio kontawa wa kile kijiwe. Pili, mimi ndio kontawa wa kile kijiwe. Lakini tatu na muhimu zaidi, mimi ndio kontawa. Natakiwa nichukue asilimia.
unataka kunirudisha Shinyanga wewe, nimeshaona.
Rudi tu. Lakini pale 60%, 40%.
Sasa kwa nini iwe hivyo?
Sasa mimi si ndio kontawa. Na ndio maana hata hapa unakula 40% zako. Utachukua jero.
Siwezi kuchukua jelo hapo, lazima tugawane buku buku.
Hapa utachukua jero, nitachukua buku jero.
Mimi nachukua.
Hatugani buku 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 hapa.
Hapo mimi nachukua buku na wewe unachukua buku.
Jelo.
Nachukua buku, sichukui jelo.
Unachukua jelo.
Nachukua buku.
Jelo.
Buku.
Jelo.
Buku.
Unakula jelo?
Nakula buku.